Dada, utakuja nikungoje sitesheni. Ningekuwa na uwezo ningekutumia nauli ya ndege ili ufike haraka. Nimekukosa mama, nimekukosa siku nyingi, nimekukosa mama, nimekukosa siku nyingi. Sikubali dada, utakuja nikungoje sitesheni. Ningekuwa na uwezo ningekutumia nauli ya ndege ili ufike haraka. Nimekukosa mama, nimekukosa siku nyingi, nimekukosa mama, nimekukosa siku nyingi.
Ningekuwa na uwezo ningekutumia nauli ya ndege ili ufike haraka. Nimekukosa mama, nimekukosa siku nyingi, nimekukosa mama, nimekukosa siku nyingi.
Barua yako nimekwisha ipata sheri, nia yako tupendane wawili, sikatai, lakini kitu kimoja naogopa, naogopa wanaokupenda watanipata mimi masikini, naogopa hali yangu ya unyonge sijiwezi mama. Elewa wazi kama tutapenda nao, mabaya mengi yatanifuatafuata, na mimi mwenzio kamwe sijimudu, na kuomba ufikirio mama. Nakupenda lakini naogopa, naogopa. Barua yako nimekwisha ipata sheri, nia yako tupendane wawili, sikatai, lakini kitu kimoja naogopa, naogopa wanaokupenda watanipata mimi masikini, naogopa hali yangu ya unyonge sijiwezi mama. Elewa wazi kama tutapenda nao, mabaya mengi yatanifuatafuata, na mimi mwenzio kamwe sijimudu, na kuomba ufikirio mama. Kweli nakupenda lakini naogopa, kwani sitoweza kukabili wale wako wanaokupenda, wanaokupenda, kukopa harusi, kulipa matanga, kupenda na raha, tukapata balaa, tuepuke mama, tuepuke mama, ukweli nakupenda lakini naogopa, kwani sitoweza kukabili wale wako wanaokupenda, wanaokupenda, kukopa harusi, kulipa matanga, kupenda na raha, tukapata balaa, tuepuke mama, bibi tuepuke, tuepuke mama, mama tuepuke, tuepuke mama, mama tuepuke.
Cheza lesi we. Ya lesi. Alesi Wanyika ya mama. Ucheze na ucheze. Kweli nakupenda lakini naogopa, kwani sitoweza kuamini wale wako wanaokupenda.
Safi balozi, mambo ni kama hayo katika 89.2 FM. Ni Jumatatu nzuri sana, Jumatatu njema sana. How was your weekend? My weekend was good. What about you? Mimi weekend yangu ilikuwa sawa tu, mambo mingi tu nilifanya katika mambo ya ujenzi wa taifa. Wewe je, weekend yako ilikuwaje? Thank you very much Triple M kwa kutuamsha asubuhi kuanzia saa 12 asubuhi hadi saa 4. Mimi pia nimeingia ili tusukume hii gurudumu mpaka saa 7 kamili. Tunataka kupeana tu mambo mingi sana. One of it will be to pay tribute kwa kiongozi huyu anaitwa Festus Amimo Wuod Awasi, a veteran journalist mwenye ameaga dunia akifanya pale Mayienga FM katika kitengo cha Kijaluo ya KBC Radio, morning program, political programs, Amimo Festus, na pia ni chairman wa association ya kutoka watu wa Nyanza wa Journalist Association Nyanza Region, lakini Luo speaking journalist kule amekuwa their current chairman. So journalist kutoka Lake Region wame lose to a veteran colleague, a veteran journalist, wenye watu wengi tu wamepita kwa mkono yake. Watu wengi tu wamepitia kwa Mkono ya Festus Amimo. Ukimsikiza katika Mayienga FM asubuhi, jamaa very humble but very authoritative, very authoritative. Nitakuwa ninakujuzia mambo tu mengi sana kuhusu Festus Amimo Wuod Awasi. Watu bado wanazidi kuomboleza huyu jamaa, watu wameshangaa because jamaa kuwa mgonjwa. By the way, amekuwa katika leave na familia yake walimrush pale hospitali na ndio mambo ikaenda hivyo. So zote 9 10 ni kwamba it is a Monday of date 8th 12th, yani December 2025. Mimi niko buheri wa afya jinsi nimekuambia. Unifuate katika Facebook Live pale, ingia tu redio yetu, andika hapo, utakuwa unanipata hapo moja kwa moja. Nambari zangu za simu na tena ya kufanya biashara utapiga 0728008700 ama 073496 81 8010, 0734968010 ili tufanye hii shughuli pamoja mpaka saa 7 kamili. Thank you very much Balozi. Wacha tuanze hivi na Wakatimba Kumbafu. Hey, wa.
Wakati manye kweli ngusangane tabia syako. Wakati manye kweli ngusangane tabia syako. Ona kutika wi mwanake wi akili ndogo. Ona kutika wi mwanake wi akili ndogo. Uvele waku ni ukenga na wi mundu wa bata.
Ezao tusikata. Nono muta. Aye. Katusiwe. Tawangela ngwani. Mambele. Mukuku. Kuyengo luni kisomo ambani eh. Makaito moja tu Nairobi eh. Mabele ni pole we. Ama masiero mamanda mbesa. Ikasavyu. Shauri ya Ken. Wawa. Joel Maluka. Ikaya yake dhiokoe. Wawa kunanga kibila cha masinga. Wawa. Katisawe.
Mukangala nakhubolele nuwiza ikasi, uhenzereza ikasi shola wakhabowa betesi wenzi khuluka sita shiyali mushiero ta, yali bosi wo. Shauri yako khali bana bo nibakhutsa inzala namakhuba koko.
Anaitwa Mukangala. Wimbo nzuri sana kutoka Western Kenya. Festus Amimo Wuod Awasi, veteran journalist katika Mayienga FM, KBC. Watu tu wanazidi kuombeleza huyu bingwa. Sisi umejua kama waandishi wa habari, we have lost one of our own, a very fanatical person. Amimo Wuod Awasi. Messages of condolence zinazidi tu kutokea hapa na pale ili waomboleze huyu jamaa anaitwa Festus Amimo. Festus Amimo, veteran journalist na KBC Mayienga FM. Umejua KBC kuna radio stations nyingi ya kila jamii, kila jamii, kila jamii. Sasa huyu jamaa ni head of radio ya Mayienga FM ya under KBC Kenya Broadcasting Corporation kule Nairobi. Until his demise he was on leave. He was on leave. So jamaa alikuwa tu buheri wa afya. Alikuwa tu buheri wa afya. Huyu ni journalist wa na presenter katika Mayienga FM, na hii ni baadhi ya nyingi za radio zenye iko chini ya Kenya Broadcasting Corporation. Mayienga FM, hii ni radio inatangaza kwa lugha ya Dholuo. Radio station katika jamhuri yetu ya Kenya hapa inashika tu Kenya yote, na Festus Amimo ni one of the journalists katika hiyo radio station. Actually alikuwa head of radio katika Mayienga FM. Amimo alikuwa analeta kipindi chake asubuhi asubuhi na mapema. Anafanya mambo ya broadcast journalism, na amekuwa tu a respected figure huyu Amimo katika Jamhuri ya Kenya na katika kitengo cha media industry katika Jamhuri yetu ya Kenya hapa, particularly anatangaza kwa lugha ya Kidholuo, na umejua za journalist tunaweza ongea lugha zote, lugha ya mama Kiswahili na Kiingereza. So umejua mahali job ilimwangukia, alimwangukia kwa KBC, alafu akapelekwa katika kitengo cha Mayienga FM. Huyu jamaa ni mwenye amebobea sana, over 20 years of journalism. Over 20 years of journalism. Ameaga dunia akiwa na 40 years old. Huyu ni mtu mchanga sana. Kifo pia ni kichwa, macho kavu. Kichwa wewe. Kifo ni macho kavu. Kifo ni kichwa kigumu sana. Ana pick tu mtu mwenye ako katika his prime age, mwenye alikuwa anafanya ujenzi wa taifa, ujenzi wa familia, ujenzi wa jamii, na anaenda nayo moja kwa moja. Pia alikuwa chairman wa Luo Journalists Association. So ni si mtu mdogo, si mtu mdogo. Festus Amimo is known for his work in broadcast journalism, where he has become a respected figure in the Kenyan media industry, particularly within the Luo-speaking community. He is celebrated for his skill in delivering news, hosting talk shows, and engaging listeners with thoughtful commentary. Nilipenda huyu jamaa sana. Asubuhi alikuwa na ukimsalimia Amimo vipi, anakuambia mimi niko poa mara tatu. Nyadideka. Alafu anaweka ngoma hapo, na his political engagements were very good and very mature, well Search this guy, we have lost a guy here. That's why sisi kama 89.2 FM hustle yetu tumesema ya kwamba to pay tribute to Festus Amimo Wuod Awasi. Kazi yake katika Mayienga FM ilikuwa nini? Role at Radio FM, Mayienga Radio FM is known for hosting various programs, particularly those that engage local communities in matters politics. He was very good in politics. Amimo alikuwa mzuri sana kwa hizi issues za siasa. Sasa kama mimi pia mchanganuzi wa mambo ya kisiasa katika 89.2 FM hapa radio yetu, I was borrowing a lot, also comparing notes with him on a lot of issues. So we have been left with a very big gap kama political commentators on issues politics katika Jamhuri ya Kenya. So Amimo alikuwa analeta mambo za siasa, mambo ya current affairs, mambo ya mila na desturi ya kijamii na mambo ya maendeleo kwa jumla. Jinsi unavyojua, maendeleo ndio backbone ya kila kitu. Show yake ilikuwa ina cover local issues, mambo ya current affairs, na ilikuwa inaguza sana na vile hizi mambo na current affairs ina affect jamii directly. Haikuwa mambo ya mzaha ama ya kuchekesha. No, issues development, issues human rights, issues politics that touches on the day to day service delivery to the local people, local context, kama ni Kisumu County, kama ni Nyando County, Nyando constituency, kama ni Muhoroni constituency, kama ni Kisumu East West, kama hizo areas very specific, Amimo Wuod Awasi. KBC, Kenya Broadcasting Corporation, wamelose tu mtu wa kutegemewa katika Mayienga FM. As part of KBC, is one of the national broadcasters in Kenya, and having a platform there helps in voice reach wide audience across the country. So Amimo alikuwa anasikika katika Kenya yote. Jinsi unavyojua, radio za KBC vitengo vyote vya vernacular inakava dunia nzima. Hata ukiwa hapa Nakuru unaipata, na pia ukiingia katika decoder una tune to in unapata hizo vitengo. Jinsi tu hata sisi tunatangaza hapa, ukiingia katika mitandao tunapatikana hapo moja kwa moja. Luo language, jamaa alikuwa nzuri sana kwa lugha ya Kidholuo. His influence in Luo makes him especially popular, made him popular with the Luo speaking population, and this showed his rich knowledge on cultural events and cultural relevance of the Luo community. Amimo pia ni qualified journalist. Ameimpact sana kwa maisha ya journalist hata wale wadogo wadogo, wachanga wachanga, particularly katika Mayienga FM and within the broadcaster Kenya Media Association na KBC kwa jumla. Katika masomo yake na mambo ya kazi, nakumbuka ya kwamba Amimo is a seasoned journalist with a solid background katika mambo ya utangazaji na mambo ya kusoma news, na alikuwa anafanya kazi katika Mayienga FM, mojawapo ya vitengo vya KBC vernacular radio stations katika lugha ya Kidholuo, chini ya KBC Network, na alikuwa ako dedicated sana in serving the Luo speaking community. Katika Mayienga FM amecheza sana significant role katika mambo ya kushape development na siasa ya Kenya kwa jumla, na hasa katika the background of the Luo Nyanza politics. Variety of topics Amimo alikuwa na handle. Mambo ya mazingira, mambo ya siasa, mambo za kiuchumi, mambo ya kisheria, mambo za masomo, mambo za kiafya, mambo tu kadha wa kadhaa. Mambo ya kuhakikisha kwamba blue economy katika Lake Victoria imefanya kazi. Umejua hiyo ndo the background ya economic livelihood ya a very good number of the Luo community, ama watu wenye wanaishi katika the Lake region, ikiwa ni jamii ya Waluhya, jamii ya Wakisii, jamii ya Wakuria, jamii ya Wateso, Na other populations of the community of Kenya, it is accessible to everybody. Nimeenda huko Lake nikakuta hata jamaa anaitwa Maina, Yusuf Maina ako na mashua mengi sana huko kwa lake. So katiba ya Kenya umejua imeruhusu kwamba a Kenyan can live in any part of the country, do business, stay there and have what is called domicile. Domicile ni mahali uko na permanent home. So mimi Ojimbi nimedecide nikaa Nakuru as my domicile. So Luo Nyanza tu nimezaliwa, lakini me am domicile in Nakuru. So unakuta kwamba Jamhuri ya Kenya we are free to have dual citizenship. Moja ni ya Kenya na moja ni ya nchi yenye unapenda. Kama mimi sana napenda nchi ya Sweden, Sweden napenda sana. So if I have to have a second citizenship, mimi nitaenda Sweden moja kwa moja. Moja kwa moja. So it is open to every Kenyan. Soma katiba, uko na nafasi ya kukua a citizen ya mataifa mawili. So mimi kama Ojimbi John, mimi I have high liking for this nation called Sweden. Sweden, Sweden, Sweden. Amimo's contribution ni kwamba Festus Amimo is known for his engaging, clear and direct delivery, his ability to break down complex political issues. Unasikia hapo sasa, complex topics, especially news and politics, in a way that is accessible, relatable. Wewe kama mwandishi wa habari mwenye tumelose mwenzetu, wewe how do you break down these complex topics ili msikilizaji wetu, mtazamaji wetu azipate kwa njia rahisi, yani popular version. Amimo could break complex topics. Ukimwambia mambo ya climate change governance, anaisynthesize na anaitoa kwa lugha nyanya huko Luo Nyanza ataipata. Na anasikia tu anasema huyo ni Amimo. Wewe watoto mwache kucheza, Amimo ameanza kusoma news. Sasa ni kipindi cha Amimo. Hebu tusikie wimbo moja alafu nitakuwa narudi na mingi sana kuhusu Amimo. Usikae mbali kwa sababu huyu jamaa, as the journalist fraternity, we have lost a big guy here. A guy who had the common mwananchi at heart. Alichangia sana kukua kwa nini? Kwa Amimo sana alipenda sana hii wimbo Obonyo Konyuka by Oginga Wuod Awasi. Amimo alipenda sana hii wimbo. Hebu tusikie dedication moja hapa kwa Festus Amimo Wuod Awasi. Alipenda sana hii wimbo na Obonyo Konyuka. Yes. Umejua hii wimbo imeimba mambo ya kwao pale Awasi. Awasi umejua ni boda kati ya Wanandi na Wajaluo pale.
Wiya kano wil kodi wuodo nyuka osiepna Obonyo wuodo nyuka. Wiya kano wil kodi wuodo nyuka osiepna Obonyo wuodo nyuka. Ting' chuo wuona nono wuodo nyuka gi dhogi. Agwambo chuo yala nono wuodo nyuka ka kong'o mero. Agwambo chuo buoga nono wuodo nyuka koneno nyiri. Ting' awero gi gito Obonyo wuon dolo osiepna wuod Asego. Ting' awero gi gito Obonyo wuon dolo osiepna wuod Asego. Ting' ni miya rombo ariyo karomo amo. Obonyo ni miya pesa, pesa golo tek, Obonyo wuodo nyuka. Ting' ni miya pesa, pesa golo tek, ofuko na dwero. Ting' sama weri wuodo nyuka to chuo ling' mos. Obonyo sama weri wuodo nyuka to chuo ling' mos. Ting' sama weri wuodo nyuka to ji oyie miel chuogi modagi. Obonyo sama weri wuodo nyuka to yie miel chuogi modagi. Ting' sama weri wuodo nyuka to chuo yoro bo. Wuoda koth budho wino jalikowa wan yo Nairobi. Wuoda koth budho wino jalikowa wan yo Nairobi. Sama weri wuodo nyuka to chuo yie golo pesa. Obonyo sama weri wuodo nyuka ka ng'ato nyeso. Ting' sama weri wuodo nyuka ka ng'ato tugo. Ting' sama weri wuodo nyuka ka ng'ato kelo chesa. Ojwang' kudha wuodo kana ka kudho ting'o bunde, ojwang' wuodo kana. Ting' kudha wuodo kana ka kudho ting'o bunde wan yo Nairobi. Ojwang' kudha gi polis aboro moting'o bunde, ojwang' wuodo kana. Ting' kudha gi polis aboro moting'o bunde wan yo Nairobi. Budho ting'o soja wuodo wuodo kwang'. Budho ting'o soja wuodo wuodo kwang'. Budho ting'o soja wan gi majiemo. Budho ting'o soja wan gi majiemo. Ratego wuon bunda romo wuod ahero. Ratego wuon bunda romo wuod ahero. Oting'o ting'o soja koro wuod ahero. Budho ting'o soja koro wuod ahero. Onyiego yuoro budho soja miya pesa. Onyiego yuoro budho soja miya pesa. Gimoro yuoro budho soja wuod Oginga. Gimoro yuoro budho soja wuod Oginga. Kano yuoro budho wan yo Nairobi. Kano yuoro budho wan yo Nairobi. Oburo yuoro budho bura nyaka diwo. Oburo yuoro budho bura nyaka diwo. Omondo yuoro budho mondi wuod Odawa. Omondo yuoro budho mondi wuod Odawa. Ajoso yuoro budho ajoso minare. Ajoso yuoro budho ajoso minare. Ohalo yuoro budho wala jakuchia. Ohalo yuoro budho wala jakuchia. Abongo yuoro budho abongo wuod Owalo. Abongo yuoro budho abongo wuod Owalo. Kano yuoro budho wan yo Nairobi. Kano yuoro budho wan yo Nairobi. Sami wero bonyo bonyo wuod Asego. Sami wero bonyo bonyo wuod Asego.
Obonyo weni jana nono wuodo nyuka osiepna.
Jakanyana.
Obonyo weni jana nono wuodo nyuka to ji obet. Ting' chuo jara nono wuodo nyuka gi dhogi. Obonyo chuo jara nono wuodo nyuka gi dhogi. Obonyo chuo jara nono wuodo nyuka gi jogi. Ting' kirisung'iri wuodo nyuka ni in gi mwandu. Obonyo kirisung'iri wuodo nyuka ni pesa oromo. Obonyo kirisung'iri wuodo nyuka ni in gi mwandu. Ting' kirisung'iri wuodo nyuka ni pesa oromo. To pesa manang'eyo notho orumo Obonyo wuodo nyuka. Pesa manang'eyo notho orumo Obonyo wuodo nyuka.
So Festus alipenda sana huu wimbo, anaitwa Obonyo Uo Obonyo Konyuka by Oginga Wuod Awasi. Huyu ni village mate, huyu artist ni village mate wa Amimo Festus. Amimo Festus now the late. Ni kama mzaha, ni kama mchezo, lakini that's the reality. Amimo Festus is no more. Amimo Festus is no more. Sisi kama 89.2 FM hasili yetu ndipo tunasema ya kwamba tudedicate session kwa sababu ni masaa ya kazi. Sahii Amimo alikuwa atoke studio by saa 4 hapo aende shughuli ya hapo kazi ya nje ya Nairobi na kwingineko, but is no more. He died On Saturday, na may his soul rest in peace, Festus Amimo Wuod Awasi. Na pia unakuta kwamba balozi wangu mchango zote za Amimo zingine ni kwamba unakuta kwamba nimekuambia his presenting style, Amimo was known for his engaging, clear and direct delivery. Hii ni kitu yenye journalist wachanga na wakadiri na wazee wanaweza pata kitu hapa. You journalist mwenye you don't engage clearly, you don't talk clearly, you don't engage directly, you don't deliver directly. Hii ni kitu unaweza ingia tu kwa clip za Amimo utakuta vile alikuwa engaging na watu walikuwa wanacheka na kupiga simu na kufurahi sana. He was engaging, clear and direct in his topics. Na tunaambiwa kwamba angevunja vunja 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 complex issues, be they politics, be they mambo za siasa, ingekuwa mambo ya kiuchumi, mambo ya mazingira, mambo ya kijamii, mambo ya kisheria, angezivunja vunja kwa ile parts yenye hata mtu wa chini kule sana anashika kwa urahisi sana. Amimo vile nimekuambia amekuwa katika uandishi wa habari zaidi ya miaka 20. Na amebridge tu gap kati ya mambo ya jamii ya chini, yani local communities, na mainstream media. So anatoa information chini, anazisambaza, anatoa juu, alafu anazivunja vunja vile jamii wa huko chini wanaweza sikia kwa urahisi na kupata na kuelewa kwa urahisi. Kazi yake ilikuwa kuhakikisha ya kwamba zile mambo muhimu muhimu yenye na affect jamii. Umejua vernacular radio stations zimeletwa especially na the mother station ama the mother KBC Kenya Broadcasting Corporation, vernacular station imeletwa ili mambo ya serikali ifikie wananchi kwa lugha yenye hata wasiojua kusoma Kiingereza ama kuelewa vizuri Kiingereza na Kiswahili wanaweza pata kwa urahisi. Umejua there are terms you can express better in mother tongue. Kuwa mkabila fulani is not sin. Hakuna makosa hapo. You don't have authority over your language. Wewe ulizaliwa ukajipata hapo. There's nothing you can do about it. Wewe na katiba ya Kenya imekupea ruhusa kuongea hiyo lugha yako, lakini ukiwa katika ofisi na mko mixed hapa, unaongea lugha zile the official languages zenye ziko katika sheria za Kenya, English, Kiswahili ama sign language yenye kila mtu anakupata. Umejua ukiongea lugha ya mama nyumbani ama mahali pa kazi, watu unawakwaza kidogo, unawakwaza kidogo, unawakwaza kabisa. Alafu ukiongea lugha ya nyumbani mahali tu nyinyi mnaelewa, ni raha iliyoje, raha iliyoje. But you are not limited to it, but use your language in a manner that inakupea raha, lakini pia ina engage kwa mambo ya kujenga uchumi na kujenga jamii kwa jumla. So ndio maana serikali imetoka na vernacular radio stations nyingi tu sana, na hata private developers kama sitaki niwataje, pia wako na church institution, investors, even individuals wame come up na radio stations zingine vernacular kuhakikisha kwamba tu wame promote.